Mambo vipi? Karibu sana Jack Media TZ. Hapa ninakuonesha namna ambavyo unaweza kufanya appeal kwa yule ambaye hakupewa mkopo. Hii ni njia ya kuweza kuomba rufaa kwa wale ambao hawajapata mkopo wa elimu ya juu. Na tuseme akaunti yako baada ya kulogin inaonekana hivi. Sasa utaingia sehemu ambayo imeandika appeal, uta apply for appeal na utakutana na taarifa zako zinasomeka hivyo, lakini hapa chini kuna appeal form imeandika note, certified birth certificate is compulsory and all attachment must be certified by respective authorities. Kwa hiyo cheti cha kuzaliwa ni muhimu ambacho kimehakikiwa kama kawaida tulivyokuwa tumefanya awamu ya kwanza wakati tunaomba maombi ya mkopo. Kwa hivyo na hapa pia utatakiwa kuattach verification code. Na hapa kuna sababu mbalimbali za kwa nini ufanye uappeal. Kwa nini uappeal? Ya kwanza, kiasi cha mkopo nilichopangiwa hakitoshi. Kwa hiyo kumbe kama kiasi chako ni kidogo, unaona hakitoshi, unaweza ukafanya appeal. Lakini sababu nyingine ni sijapangiwa mkopo, lakini sababu nyingine ni ameandika other reasons, yani sababu nyinginezo kama kuna sababu zaidi ya hiyo. Nyingine ikawa ni my parents are disabled au my mother is deceased na my family is supported by TASAF. Lakini my mother is imprisoned, hiyo ni sababu la, au withdraw au loan has been cancelled or withdrawn, yani kusitishiwa mkopo. Na sababu nyingine unknown parent, sababu nyingine mwanafunzi ambaye ni disabled, lakini nyingine my secondary au diploma education was sponsored. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu kama ulifadhiliwa masomo ya sekondari au diploma. Na sababu nyingine ni my father deceased, yani kama mzazi wako tayari amefariki, baba, na huku nyuma kuna mama. Lakini pia kama baba ni mfungwa pia utaandika. Sasa cha kufanya utatiki sababu ambayo unaona ndiyo inayokufanya uappeal. Kama kiwango hakitoshi utatiki, na kama sio hiyo hukupangiwa mkopo utatiki. Na kama una sababu nyingine labda wazazi wamefariki utajaza, na itakuomba ujaze sehemu aliyofia mzazi na utajaza verification number. Kwa hiyo baada ya hapo, kama kuna sababu nyingine ni disabled student utajaza pia, na kuna attachment itakuomba uweke. Baada ya kujaza, kuna sehemu za ambazo ni attachment, kuna photo, yani picha yako, lakini utajaza sehemu uliozaliwa na utajaza verification number kutoka RITA, na utajaza taarifa zingine ni zile ambazo utakazokuwa umetiki kutokana na sababu yako. Kama hii mimi ni kama utaandika wewe ni disabled student, utajaza taarifa zako kama ushahidi. Baada ya hapo uta submit. Hivyo ndivyo unavyoweza kufanya appeal. Lakini kuna tatizo moja ambalo limejitokeza. Na Ambalo limejitokeza kwa wengi, hii SIPA haionekani. Kwa hiyo anawaza atafanya nini ili kuappeal. Ukiangalia vizuri pale kushoto kuna sehemu imeandikwa click to appeal. Kwa hiyo utauwasha hapo na itakuletea taarifa za SIPA. Asante kwa kuwa pamoja nami. Kumbuka kusubscribe. Kwa tatizo lolote unaweza kuwasiliana na mimi kupitia email yetu wemawako94@gmail.com.